Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Huyo ni kocha Khalid Adamu anasema hataki kupeleka lawama upande wote, lakini hapo mwanzo ni kama vile ametupia lawama wachezaji wake. Anasema alichowaelekeza hawajakifuatisha.
Sasa sijui alikuwa anataka lawama gani nyingine zaidi ya hiyo. Hiyo ni lawama tosha, na pengine labda kwa namna ambavyo yeye alikuwa ameiandaa timu yake, labda anastahili kupeleka hiyo lawama kwa upande wao, lakini binafsi nadhani ni wote kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Unajua huelewi Mwadui iko bora sehemu gani, huelewi iko bora kwenye ulinzi, kiungo, labda ushambuliaji. Hamna sehemu ambayo inakupa sehemu ya walau matumaini kidogo.
Ndio.
Mbaya zaidi hata goalkeeper naye anafanya makosa ambayo anaenda kuzaa mabao. Kwa hiyo unajiuliza kwamba ni nani ambaye hata leo ukiambiwa uchague man of the match Mwadui, sijui utamtaja nani? Uta struggle kwa uoni hicho kitu. Lakini mimi mtazamo wangu ninachokiona, Mwadui ni timu ya daraja la kwanza tayari, ila inasubiri muda kujiunga na wengine. Huelewi itakuja kuponea katika sehemu gani. Dirisha dogo, sijui kama watapata wachezaji wenye ubora ambao watahitaji kujiunga na Mwadui sasa hivi. Naamini wachezaji wengi sana kwenye dirisha dogo watakuwa wanaikimbia Mwadui kuingia, kwa maana kwamba anajua kabisa nikijiunga na Mwadui huenda nikawa sehemu ya daraja la kwanza msimu ujao. Kwa hiyo itawawia vigumu sana kupata wachezaji wenye ubora kuja Mwadui kwa dirisha hili dogo, ni ngumu sana. Lakini yote kwa yote, tukirudi kwa upande wa Yanga, nadhani ilikuwa ni statement ambayo watu wengi walikuwa wanalilia kwamba walau wapate ushindi mnono katika baadhi ya mechi, na mechi kama hizi unatoa statement kama hivi, unaonyesha kabisa kama dhamira yako iko kwenye nini.
Ndio.
Kwenye mechi dhidi ya Mwadui, watu ambao tayari wanaonekana defense yao ndio inaruhusu mabao mengi zaidi. Ukishinda bao moja lazima watu watakuquestion uko vipi, inakuwaje? Lakini bao tano sidhani kama kuna mtu atakuwa na cha kuuliza tena kutokea hapo kwa Yanga kwenye mchezo huu wa leo. Mwingine anaweza ka argue pia kwamba tano hizo ni dhidi ya Mwadui. Yes, lakini walihitaji hicho kitu Yanga kwa sababu kuna matches ambazo pia walistahili kushinda hivyo na hawakushinda. Kwa hiyo mechi kama hizi ambazo tunasema ni pushovers, inabidi uzipush over kweli kweli. Unaongeza hata mtaji wako kwa mabao unauongeza. Ni ngumu sana kwenda ku address media baada ya mchezo kama huu, hususan kwa kocha upande wa Mwadui. Mara nyingi makocha wanapenda kuzungumza kabla ya mchezo. Baada ya mchezo inakuwa ni statement tofauti. Kuna kocha mmoja lazima ajisikie tofauti kwenda ku address media.
Ndio.
Ndio kama vile kwa Khalid Adamu. Ushakula mkono, unatakiwa uende ukaongee na media. Unaenda kuongea nini? Mechi iliyopita umetoka kupoteza. Mechi ya nyuma yake umetoka kupoteza. Yaani uelewi unaenda kuzungumza kitu gani. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, anaenda kuweka wazi kwamba wachezaji wake wameharibu game plan waliokuwa nayo. Lakini game plan hiyo unaifikiria ni game plan ya namna gani watakuwa walikuwa wamejiandaa dhidi ya Yanga. Maybe labda kama itakuwa ilikuwa ni ya kupunguza idadi ya mabao, lakini sikuwa naona kama Mwadui atashinda. Sikuwa nawaona.
Na kwa upande wa Young Africans tumemshuhudia Yacouba Songne akifunga magoli mawili akitoa assist mbili, lakini kulikuwa kuna performance kubwa sana kwa wachezaji wengi akiwemo Mukoko, Tuisila. Unaona kama vile wote walikuwa wanacheza vizuri sana. Unadhani the best squad ya mwalimu Cedric Kaze ni hii ambayo imeanza leo hii, ambayo pia ilikuwa ikianza kwenye michezo kama mitatu hivi sasa hivi?
Inawezekana ikawa ndo best squad kwa sasa hivi. Najua kuna majina ya wachezaji ambao wengi wangependa wawepo kwenye hiyo best squad, lakini so far best squad inapimwa kwa performance, sio kwa majina, kwa bahati mbaya sana. Kaseke na Yacouba wanaonekana kutengeneza uelewano mzuri ambao unaleta tija kwa Yanga, na nadhani wameshajishindia nafasi yao katika kikosi cha kwanza kwa kipindi hiki mpaka pale watakavyoanza kulega tena, kwa sababu unaona goli la ufunguzi ni pasi ya Yacouba kwenda kwa Kaseke, na Kaseke naye nadhani ilikuwa bado kidogo tu return favor, kama isingekuwa golikipa kukati pasi ya Kaseke kwenda kwa Yacouba ingekuwa mingine.
Ndio.
Lakini Yacouba anaendelea kujitengenezea uhakika wa kucheza nafasi yake ya pembeni, kwa maana ya kwamba sasa hivi ni ngumu kwa Faridi kurejea ndani ya kikosi. Anahitaji ku pull up socks zake kwa kiasi kikubwa sana. Kaingia katoa assist, lakini bado performance yake haijakaa sawa. Mwingine anaweza ka-argue pia kuna akina Haruna, kuna akina Carlinhos na nini, lakini I'm sorry to say, mimi kwa upande wangu kikosi bora kinapimwa kwa impact na performance zao, na Kaseke ni Yacouba wanaonekana kufanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi, labda kama kutakuwa na nafasi zingine za kugombania. Mukoko anaonekana kasiment nafasi yake kule nyuma, ukuta tayari ushaeleweka uko vipi. Kwa hiyo ni nafasi ya kutokea kutoka kwa Metacha mpaka kwa Mukoko, Haigusiki ile nafasi. Umuoni mwingine hata wa benchi kuja kuchukua nafasi pale, uelewi ni kwa upande gani.
Ndio.
Kutokea kwa Fei kwenda mbele ndo sehemu ambazo mnaweza mkaanza kuzungumza, lakini pia kwa wakati huo huo kwa sasa hivi Yakuba na Kaseke huwezi kuwatoa kwenye kikosi cha kwanza.
Haya, ndio hivyo tena, Mwadui ameruhusu kichapo cha magoli 5 kina Eric Nkosi, kina Wallace Kiango leo hoi kweli kweli na Joram Mgeveke.
Joram Mgeveke.
Unaweza kuona shughuli ambayo alikuwa anaipiga yule beki mwenzake, amefana na Dante hivi, Mbaruku Halfan.
Hivi
Kafana sana na Dante ukimwangalia hivi kwa haraka haraka. Halfan Mbaruku alikuwa anapiga kazi kweli, ila maji yalikuwa ni marefu, unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine.
hiyo golikipa Mwadui alikuwa anaenda wapi ile goli la Yakuba?
Musa Mbisa, yani kuna muda Musa anakuchanganya wajina kwamba anafanya save sana alafu anafungwa magoli ya kizembe.
Alikuwa anaenda wapi? Nadhani kazuia pia kafuta goli bora la msimu. Umeona ile ya Mukoko, alipomzunguka mtu afu akajaribu kuweka kwenye far post kule akaifuta.
Tani ya Mukoko alimpiga mtu chenga ya.
Nadhani ingekuwa miongoni mwa goli bora la msimu.
Na hata refa amemnyima tu save mbili nyingine. Refa hakuona, Musa alizigusa zile, ila yeye akafanya goal kick.
Ambazo kwa kona, kafanya kwa goal kick, yes.
Yeah, alimnyima zile save, ni save mbili pamoja na Feitoto.
Kuna ile shot ya Yakuba ya kwanza. Yeah.
Zote alizigusa, ila ndio hivyo tena, haziwezi kuhesabika tena kwa sababu zilianziwa kama a goal kick. Twende pale katika uwanja wa Ushirika tukasikie baada ya kwenda suluhu timu hizi Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting. Nini ambacho kinaendelea pale? Watu wametoka mbali kutoka Pwani mpaka Kilimanjaro kwenda kutafuta alama tatu, lakini mwisho wa siku hakuna kilichopatikana. Utakuja kuniambia Jojob, upepo umekata ama vipi?
Wanarudi na moja.
Kwa sababu ni mechi ya pili wanashindwa kupata point 3 kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Tutakuja kuniambia. Sisi kwa tukasikie kwa upande wa timu zote mbili.
Wa timu ya Ruvu Shooting Master Boniface Mkwasa atazungumzia mchezo unavyokwenda kwa leo alivyouona, lakini pia matokeo ya mchezo ulivyokwenda na timu yake imejiandaje kwa ajili ya game ambazo zinakuja. Mwalimu, kwanza hongera sana kwa mchezo.
Ya, nashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo haya, ingawa sikuridhishwa na namna ambavyo tumecheza. Changamoto ziko nyingi, uwanja bado haujawa rafiki zaidi, mipira inakuwa haiwezi kutulia, mipira yani uwanja unakuwa kama vile mashabiki bisi zinakuwa zinarukaruka tu, mpira tunashindwa control, wameshindwa kukata majani pasi, yani mpira umekuwa mgumu sana. Mimi nashangaa hata kwa nini unao uwanja kama huu bado unaruhusiwa kucheza wakati uwanja unaonekana bado mbovu kabisa.
Lakini vijana wako wameonekana wanapoteza mpira sana, wanafika mpaka golini, lakini kumalizia wanashindwa kumalizia.
Ya, huwezi kumalizia katika mazingira kama haya, huwezi kupata good pass katika pasi za mwisho, huwezi kupata kwa sababu uwanja wenyewe umejaa majani mengi kule, huwezi kutoa pasi nzuri. Of course nafasi tumezitengeneza, lakini ndio mechi ya ugenini ndio inavyokuwa. Tunashukuru matokeo, kwa haya matokeo basi ndio tutajipanga na mechi zinazofuata.
Unafikiri labda kwa upande wa kikosi kiufundi, ukiangalia shida ilikuwa sana sehemu gani?
Shida kubwa ambayo sisi tulikuwa tunayo kikubwa naona ilikuwa inatusumbua uwanja na mipira ambayo inatumika. Ilikuwa huwezi kuicontrol vizuri, uwanja huwezi kucheza vizuri, huwezi kutoa pasi nzuri, na wenzetu walikuwa wanacheza physical game, game ambayo ni ya nguvu, kwa hiyo inakuwa na sisi vigumu pia kuweza kutuliza mpira. Kwa hiyo game changamoto zilikuwa nyingi, lakini nashukuru matokeo yamekuwa sare, basi tutajipanga mechi zinazofuata.